Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri leo, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 21 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Wakazi wa Mbagala Zakhem leo Ijumaa ya Oktoba 21 mwaka 2022 watapata uhondo wa uzinduzi wa World Cup Kitaa kupitia show namba 1 ya mashabiki Afrika Mashariki na Kati ya Kipenga Extra, ikiwa ni kuelekea kwenye fainali za kombe dunia zinazotaraji kufanyika Qatar mwaka 2022, ambapo leo tutakuwa mubashara na kocha wa zamani wa Young Africans Mwinyi Zahera, tukichambua na kuwapa fursa za kuchambua wachambuzi kutoka mtaani, huku zawadi mbalimbali zikitolewa kutokea DStv Tanzania, ambapo tutakuwa live kupitia EATV, East Africa Radio na mitandao yetu ya kijamii, huku shughuli nzima ikianzia saa 4 kamili asubuhi. Ligi Kuu Tanzania Bara inataraji kuendelea tena leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo Kagera Sugar na Super Nkurukumbi wakiwa nyumbani watapambana na Singida Big Stars kwenye dimba la Kaitaba, huku KMC watapambana na Azam FC kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, michezo yote ikichezwa saa 10 alasiri, huku macho ya wengi yatakuwa kwenye mchezo wa Jumapili majira ya saa 11 kamili jioni kwa Young Africans kuwakaribisha Simba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tutoe jibu la swali la jana lililouliza, nani alikuwa mchezaji wa mwisho kushinda tuzo ya Ballon d'Or toka ligi kuu ya England EPL? Na jibu ni kwamba Cristiano Ronaldo alishinda mwaka 2008 akiwa ndani ya klabu ya Manchester United. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wetu wa Instagram ni pamoja na Robbie underscore D Prince, Matias Deus 3 na Msomi 6259. Na sasa tuangazie quiz yetu ya leo inayouliza, nchi ya Afrika Kusini imetoa ubingwa wa dunia wa raga ama rugby mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michezo ya robo fainali ya michuano ya kombe dunia chini ya miaka 17 kwa wanawake inayofanyika nchini India inataraji kuanza leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo mchezo wa mapema Marekani watapambana na Nigeria, huku mchezo wa pili Ujerumani wao watapambana na Brazil majira ya saa 11:30 jioni. Ilhal macho na dua za Watanzania zitakuwa kwa Serengeti Girls watakaoshuka dimbani Jumamosi ya Oktoba 22 majira ya saa 8 kamili mchana dhidi ya Colombia kwenye mchezo wa kusaka nafasi ya kuelekea hatua ya nusu fainali kwa michuano ya kombe dunia chini ya umri wa miaka 17. Kila la heri kwa dada zetu wa Serengeti Girls. Klabu ya Aston Villa imemfukuza kazi kocha wake mkuu Steven Gerrard baada ya kichapo cha magoli 3-0 kutoka kwa Fulham kwenye mchezo wa EPL, huku Gerrard mwenye miaka 42 ameiongoza Villa kwenye michezo 40 na kushinda michezo 13 tangu ajiunge na klabu hiyo mnamo Novemba 21 mwaka 2021 akitokea klabu ya Rangers ya nchini Scotland. Villa inakamata nafasi ya 17 ikiwa imecheza michezo 11 ikikusanya alama 9 pekee, huku mkufunzi wa zamani wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ni miongoni mwa makocha wanaopigiwa upatu kuchukua nafasi ya Steven Gerrard ndani ya Aston Villa. Na sasa tugeukie upande wa touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuelekea kampeni ya World Cup Kitaa inayoanza leo Ijumaa katika viwanja vya Mbagala Zakhem.
E bana, leo ndio Ijumaa Oktoba 21, 2022, siku mahususi kabisa kwa wapenda burudani na michezo nchini Tanzania, hususan jiji la Dar es Salaam. Tunakuletea uhondo wa kombe la dunia mubashara kupitia EATV na EA Radio na mitandao yetu ya kijamii. Kutoka Mbagala Zakhem tupo na Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa Yanga na aliwahi kuwa msaidizi wa timu ya DR Congo. Papa Mwinyi Zahera atatupa uhondo wa kombe la dunia, lakini usisahau wewe ambao unaniangalia hivi sasa una nafasi ya kuja kujishindia zawadi. Hakuna kiingilio wala hakuna gharama yoyote. Wewe njoo Mbagala Zakhem, utaulizwa maswali kuhusiana na kumbukizi za kombe la dunia. Ukijishindia basi utapata zawadi kabambe kutoka DStv Tanzania. Nani mkali wa kuchambua mtaani kwenu? Basi mlete tuwapambanishe. Washindi watajishindia zawadi kutoka DStv Tanzania. Kumbuka 79,000 tu utapata kingamuzi cha DStv Tanzania kina kifurushi cha DStv Compact bure. Michezo yote 64 ya kombe la dunia utaiona. Hii ni kwa kila shabiki.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @van_msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwenye la East Africa TV.